So kuna Waafrika pia wendaga huko wanafanya hizo tabia, like anaenda kujiuza.
Maboy.
Yeah. Damn, ana nini? So hizo si kila mtu hupitia mateso.
Si kila mtu, si kila mtu.
Fikiriaga ni kila mtu ni mateso.
Alafu unajua kuna videos zingine naonanga zina circulate hata nini kwa mtandao, unapata watu wanasema ni Saudi. Zingine hata hazikuangi Saudi.
Yeah.
In fact hata nyingi hazikuangi za Saudi. Si ati natetea Saudi ati hakuna vitu kaa hizo happen, but nyingi hazikuangi za Saudi. Tukimbia unatembea unaipita karibu nayo hivi ndio akuone wakushike.
Yeah.
But yani nakwambia kuna sometimes shetani akisema utashikwa utashikwa. Utazunguka hiyo mchana, utaenda hadi kwa soko ati unaona polisi au shikwi.
Ulikemboi kwa nini? Okay, wacha tuanza na hiyo jina kukemboi. Kukemboi ni kufanya nini? Iko Nini episode 692, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend.
Iko nini?
Na leo tuko na Sasi, na Sasi is a musician, yes?
Yeah.
Alafu kwa art ni music peke yake unafanya ama kuna kitu kingine unafanya?
Music na pia kuact hivyo.
Oh, acting pia.
Yeah.
Okay, but apart from that pia Sasi ashai work Qatar, Saudi Arabia na Jordan, yes?
Jordan, yeah.
So hizi countries, Qatar uliwork for how long? Ni gani ulianza nayo?
Saudi.
Saudi.
Yeah.
Oh, okay. Which year was that?
2019.
Okay.
Yeah.
Two?
2019, 2020.
Yes.
Yeah, for 2 years, 2 years and 3, 2 years. Let me just say 3 years.
Okay.
Yeah, 2 years contract and then 1 year nika kemboi.
Okay, so tabonga juu ya kukemboi.
Yeah. Yeah.
Alafu apart from that ukatoka hapo ukaenda Qatar.
No, nikarudi home, nikakaakaa like for some years tena ndio nika travel.
Ukarudi home? Ukaenda Qatar. Alafu afterwards Jordan pia, eh?
Yeah.
So wacha tuanze na Saudi Arabia. Saudi Arabia tukisikiaga stori za kuwork Saudi inakuwaga tu ni stori za horror. Sijaisikia kitu yote mzuri na happen Saudi. So Saudi, wacha tuanze na vile uliapply. Uliapply aje job na ulipataje? Alafu ukaenda wapi?
Okay. At first kuna mother huko home kwetu. Okay, Kangemi. Kuna mother alikuwa anaitwa Mama Do. Kuna mse alikuwa anataka UMP fulani. So alikuwa anatafuta madem akiwapeleka. Alikuwa na ofisi inajiita Anyiro.
Okay.
Yeah. I think bado yeah, kuwa MP fulani hivi but alianguka.
Alikuwa anataka kwa MP. Oh, okay.
So alikuwa anachukua madem, anatafuta madem akitupeleka, si akatuambia venye tutaenda. After 6 months tunarudi home vacation.
Okay.
Of course ilikuwa tu kupamba story, haikuwa true. And then nikaenda nikaambia budangu before I die, nataka kutravel, kaa anaweza nipea ID.
Yes.
Nikaendea mam, walikuwa wameachana, mom and dad. Nikaambia mam kaa anaweza nisaidia na ID, mam alikataa. But dad aliniambia "Eh, unaweza chukua." Nikachukua, nikaenda nikapelekea mama Do. Tukaenda mpaka kwa ofisi ya Nyiros.
Yes.
Tukaanza kuapply. Within it was hata ikuchukua 2 weeks tukapata passport.
Oh, okay. Okay.
So from there akatupeleka party, akatuchinjia mbuzi. Tulikuwa wengi around madem 15. Sio wenye tulitoka hiyo place, yani madem different wote tulikuwa around 15.
Okay. Okay. Alafu sasa so 2 weeks ushapata passport. How long before travel?
How long before ni travel? I think one month.
Yeah, to Saudi. One month. Okay. So Saudi Arabia ulikuwa unaenda city gani? Riyadh.
Riyadh.
Oh, okay. Okay. How long your flight waga how long?
Akinaweza kumbuka kweli. But sikukaa sana, siwezi kumbuka.
Zino nauliza inakuwaga 5 hours, 6 hours, inakuwaga like
Sijui inakuanga ni sijui ni 4 hours.
Okay.
Yeah.
Alafu ukifika huko nani anawa receive?
Unajua vitu zimechange. Si tukienda tulitoka hapa nikachukuliwa na boss kwa airport.
Okay. Boss wako wa Mwarabu.
But boss wangu sasa mwenye alini ya Mwarabu alinichukulia kwa airport.
Okay.
Na mkatoi kake kadem. From there tukaenda mpaka kwa nyumba.
Okay.
Fika kwa nyumba nikapata alikuwa na Mfilipino, but huyo alikuwa tu wa kushikilia wa part time.
Alafu Okay. Eh.
So alikaa for 3 days and then akaenda. Okay, for 3 days I was not working.
Okay. Ni orientation.
Nimekaa tu. Yeah, nimekaa tu.
Okay.
And then from there ndio huyo dem akaenda, nikakuwa peke yangu.
Yeah. Okay.
Nikakuwa peke yangu. Huyo mama akaniambia hataki nikuwe naosha nyumba. Anataka mi nikuwe jikoni.
Oh, kupika.
Alikuwa na do, yeah, alikuwa ni mother na do. So akaambia bwana yake inafaa alete msichana mwingine, of which alikuwa asha apply mu Ethiopia.
Wakuja kuosha.
Kunijoin sasa wa kuosha, na akaleta pia mwingine wa mtoto. So tulikuwa mademu watatu, mi jikoni, huyo Mwethiopia wa kuosha na huyo mwingine wa mtoto.
Na ukula nini? 'Cause na ulikuwa unajua kupika hizo vitu zote. Kusina fikiria upenda mabiriani biriani.
At first sikuwa najua, but aliniletea mama kwa nyumba, mwalimu wa kunifundisha kupika. Because pia mwenyewe alikuwa anajua kupika tu, but alikuwa mwalimu wa shule.
Oh. Yes.
Yeah.
Oh, Mwarabu pia.
Yeah, Mwarabu, si ndiye anifunze kupika chakula sasa ya Kiarabu, ndio sasa akanifundisha for 3 months.
Ya Kiarabu sasa. 3 months. Oh, anakuja kila siku.
Yeah, alikuwa anakuja daily. Mpaka nikakuwa perfect.
So ni chakula kaa gani mnakula hapo?
Biriani, magluba, mulukhia.
Magluba nini?
Magluba ni eggplant.
Oh, okay.
Eggplant, mchele, waru, and then you cook it.
Oh, okay.
Yeah, like you put it into layers. Zitakaa chini, mchele itakaa juu na kuku. And then you will turn it. So hizo layers zitapangana, ndio they call it magluba.
Oh, okay. Okay.
Alafu mulukhia ni mrenda.
Waya, anakulaga mrenda hao.
Yeah, na ni wachoyo sana na mrenda.
Oh. Yeah.
Yeah.
Oh, 'cause ni rare huko.
Yeah, so unajua ni wachoyo for us mrenda ni kitu ya kawaida sana.
Ya kawaida.
So hata mtu akikunyima unaona like surely mrenda.
But kwao ni kitu rare sana.
Sana, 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 like they love it.
Okay. Na huyu mama alikuwa anakufundisha, alikuwa mzuri ama from day one walikuwa harsh na wewe? Like how was it working in Saudi Arabia?
Okay, unamaanisha mama mgani, boss ama mwenye alikuwa ananifundisha?
Tuanze na huwa ule anakufundisha kupika.
Alikuwa mpoa. Juu si ni mwalimu amekuja kunifundisha.
Okay.
So lazima tu akuwe mpoa. Alikuwa mpoa sana.
Now the boss?
The boss alikuwa neutral, sometimes mpoa, sometimes ako tu na zake. Yeah, kibinadamu tu yani.
Yes.
Sometimes ako poa, sometimes hayuko poa, sometimes ananuna, sometimes hanuni. Same with me, nilikuwa nanuna sometimes, sometimes sinunui.
Yes. Oh, na the man?
The man alikuwa mpoa. Alikuwa mpole sana.
Oh, okay. Na kitu kama hiyo, salaries wagaje? 'Cause kuna watu semaga unaendaga huko, umetravel across the world, umeenda kuwork for maybe 10K a month ya Kenya.
No. No, ni uongo.
Okay. So salo on average, si ati yako, but on average watu wanawork huko.
So sasa before sisi tukienda at first, unajua sasa ndio hizo majob zilikuwa zina nini, it was 17,000 at first tukienda.
Okay.
But saa hii mtu analipwa do less ni mtu analipwa 27.
Oh, okay.
Yeah, 'cause it's 1000, huyo ni beginner 1000. Hiyo ni around
1000 ya huko.
ya 1000 ya huko sasa.
Okay.
Si ya huku. Alafu sasa mtu mwenye ex, ma ex wanawaitanga ma ex Saudis ama ex Gulf, wanalipwa 1200, 1300 depending. But huyo ni mwenye anaosha.
Yes.
Mi naongelea huyo ni mwenye anaosha, but mpishi ni 1500 to 2000.
Oh, 'cause nachiki 1000 real saizi ni 34. So nasema kama mtu analipwa so the least saizi ni 1000.
Yeah. Yeah, ni 1000.
So hiyo ni 34K.
Yeah.
But nyi mkienda the least ilikuwa?
17. Hiyo ilikuwa 700, 700, 500 there.
Oh, so ilikuwa 500. Oh, okay. And so wewe ulikemboi kwa nini? Okay, wacha tuanza na hiyo jina kukemboi. Kukemboi ni kufanya nini?
Okay. Kukemboi ni kutoka, yani kutoka kwa boss wako uende nje. Nje vitu ni mbili. Ni job na another job.
Yes.
Unaelewa? So for me kukemboi sitoki at hujanielewa, kumaanisha ni uko nje pia mademu wanajiuza.
Job na another job, sijakuelewa. Oh, okay.
Yeah. So it's your choice. Yeah. Ni utaenda kufanya job ama utafanya another job.
Okay.
Yeah. So ukitaka kukemboi, si unajua tu mademu huongea.
Like, manze mimi nataka kutoka. Atakwambia nitumie location. Ataangalia location yako akwambia, manze uko far. For example, maybe uko Western, yako Nairobi.
Yes.
Unaona?
Yes.
So itakucost. Ina depend na location yako. Kuna mwenye anazilipa hata 5,000, 4,000, 7,000 riyals.
Oh, yeah, okay.
Yeah. So ukishatuma location, mtaongea venye ujue area yenyu huko nje kukoaje. 'Cause kuna wale wenye watoki nje, wako tu kwa nyumba, kuna wenye wanatoka, like unaenda shop unarudi.
Yes.
Like unajua tu area yenyu venye kuko. So utamwambia, atakwambia nikienda nikisimama place fulani unaweza toka. Unajua kuna wale waoga.
Yes.
Anaweza kwambia anaweza toka, ukifika hapo atoki.
Yes.
Na kuna tu ule mwenye atakwambia nitatoka hata kama boss amekaa hapa, nitakuacha kwa hii kiti na mimi nitoke. Nitatoka, maybe naenda kutupa takataka.
Yeah.
Na kumbe ndio naenda.
Oh, okay, okay.
So ni wewe mwenyewe kujiplan.
So wewe si unasema huu mdosi wako alikuwa mzuri, so kwa nini uliamua kukemboi?
Hiyo ya kwanza si nimekwambia nilimaliza contract.
Oh, ulimaliza?
Eh.
Okay.
Kukemboi ni ya pili tu.
Yeah.
Eh.
Na bado ni Saudi.
Eh.
So wa kwanza contract ilikuwa how long?
2 years.
2 years. So after contract iishe hakukuwa na option?
Nilikaa 2 years 3 month. Eh.
Hakukuwa na option ya ku extend, kwa nini?
Kulikuwa na option, but unajua Mwarabu ukikaa kwake sana kuna kuanga na dharau.
Oh.
Eh. Kuna kuanga na kadharau tu fulani unaona. We kuna venye tu unaanza kunizoea.
Yeah. Okay, so ndio ukaamua, so hiyo contract ikaisha.
Venye tu iliisha nikaamua okay.
But payments zilikuwaje? Alikuwa analipaga in time?
Sasa yeye alikuwa ananilipa tu every month ananilipa.
Hakuwa na ujinga.
'Cause nikienda huko alikuwa ameniuliza, alikuwa mpoa, simekwambia alikuwa mpoa, aliniuliza mbona umekuja.
Yes.
I was young hiyo siku, I think nilikuwa 18 na turn 19.
Yes.
Yeah. Akaniuliza, you look so young, umefikisha kweli 18? Nikamwambia yeah. Uko sure? Nikamwambia yeah. Na umekuja kwa nini kufanya kazi? Nikamwambia mi nimekuja nataka kufanya mziki, but kwetu hatuna, yani hatuna hiyo uwezo ya kunisupport na music, so nimekuja nipate do nirudi nifanye mziki.
Yes.
Akaniambia sawa, hata yeye atanisupport. Unaona?
Yes.
Of which I will not lie. Nikimaliza contract na nikaongeza another 3 month, alinipeanga 4 month extra.
Yes. Okay.
Yeah.
Osalo.
Yeah, salary.
Okay.
Bonus.
Okay.
It's a bonus. Actually ni kijana wake.
Yes.
Alimpatia akanipatia. Ndio nikarudi home. Kufika home, how will I put it? It was my first time mi sikuwahi shika pesa kama hiyo.
Yes.
So sijui nilikuwa so much excited. Nataka kutravel.
Oh.
Nataka kwenda Mombasa. Nataka kwenda Nigeria.
Yeah.
Unaelewa? Yeah, I traveled.
Oh, okay.
Venye nilirudi hata sasa mambo ya mziki iko kwa kichwa tena.
Yeah.
Nataka tu kuenda, pesa inanisumbua. Yeah, so I think hiyo ndio ilinimess. Sikufikiria na story na music tena.
Oh, okay, okay.
But hiyo ndio ilikuwa aim yangu, niende nifanye music.
Alafu ikakuchukua how long before uamue sasa narudi tena Uarabuni?
No, nilikuja nikarecord. Nilirecord na V6, nimerekodia ngoma yeah, ngoma kadhaa.
Oh, okay, okay. Yeah, mtu wetu wa nguvu. Yeah.
Yeah, ngoma kadhaa, hata nikashoot video moja, although sijaizitoa.
Okay.
Nime record, hata nimefanya ngoma na DJ mwingine bado anajiita DJ Sam. Na yeye tumefanya music, iko tu tujaitoa.
Okay.
Shida ni mimi, sio wao.
Yeah.
Shida ni mimi. Naambia like siko ready saa hii, ngojeni, ngojeni. Yeah.
Okay.
Yeah.
So alafu now umekuja, ume waste do in quotes, ume travel, after how long ndio ukamuaje kurudi Uarabuni?
Yeah, starehe mingi. Sasa venye nilikaa I think 3 years.
Yeah.
Nikarudi, yeah, nikarudi tena.
Oh, okay.
My dad before I pass akaniambia, sasa nadhani umelearn lesson yako. Nikamwambia, Sasa sahii ukataka hata kuenda, avoid marafiki. Nikamwambia yeah, nita avoid marafiki, nimelearn, of which hata mimi mwenyewe nimeona.
Kwa nini? Why void marafiki kwa nini? Ama vile?
Kwa sababu unajua kuna tu wale mademu wanakuanga tu wametega. Like wata pretend kukuwa mabeste zako juu na do, yani kukutumia. Alafu unajua kuna watu wakuangi wachoyo.
Yes.
Like hata nitakubuyia nguo, nitakubuyia nini juu tunaenda out. Ukienda out ni wewe una spend.
Yes. Oh, okay.
Yeah.
Okay.
So walikuwa wananipenda juu ya hiyo, si kunipenda ati kunipenda juu mimi ni best, wanapenda do.
Okay.
Ndio saa nikaamua saa kurudi tena.
Okay. This time kurudi ni bado Riyadh.
Yeah, nilirudi Riyadh tena.
Yes.
Huyo sasa kurudi Riyadh, hii sasa ni Mwarabu alinitoa. Sikupelekwa na agent yoyote.
Yes.
Juu najua kuongea Kiarabu. Kuna ofisi ingine ya mtu mwingine anaitwa Rama.
Hapa Kenya sasa.
Hapa tu Kenya. Alikuwa Mwarabu akikuja, since nilikuwa najua kuongea Kiarabu ataniita. Aniambie, hebu kuja kwa ofisi, nataka uni nini, like uongee na hao Waarabu. Ama sometimes kama kuna Mwarabu anataka kuongeleshwa Kiarabu online kwa ofisi, si unajua they always communicate. Hata yeye anajua kuongea Kiarabu, ni Muislamu.
Yes. Yes.
So ataniambia, saa hii sina mtu anaweza ongea Kiarabu, unaweza kuja? Sasa ile harakati nilikuwa naenda, nikapata Waarabu kwa ofisi. Ndio saa akaniambia, na huyu kwani anajua kuongea Kiarabu? Akamwambia yeye alikuwa huko.
Yes.
Yeah.
Oh, okay.
Sasa ndio huyo akaniambia kama anaweza enda, nikamwambia yeye anaweza enda. Huyo Mwarabu sasa.
Yes.
Akaniambia ni sawa. Tuka exchange contacts. Akaniambia nitakucall siku fulani. Akanipigia simu, akaniojoji. Mi nataka mtu mwenye anajua kupika. Specific kupika. Nikamwambia yeye mimi najua kupika. Sasa niendi alinipeleka.
Okay.
Sikuenda na ofisi.
Na so huyu mtu next ulienda kuakia alikuwa mmemeet naye Nairobi ama sasa ni best yake ndiye oh, best yake.
No, alikuwa na ofisi.
Okay.
Ni Mwarabu ana ofisi. Sasa anakuja Kenya, ni kama pia tu kuiba madem, naweza iput hivyo. Juu maybe hataki hizo expense za.
Oh, okay.
So atakwambia si mimi nimejitafutia msichana. So tuna cost share, like nitakupea pesa fulani than hizo pesa yenye utatumiwa ukiwa Kenya kama agent.
Okay. Oh, okay. So yeye ukawork for how long?
Sasa kwa huyo sasa kwa venye nilirudi huko, kwa huyo ndio nilikemboi sasa.
Yeah, ndio nataka kuunderstand kwa nini ulikemboi.
Kwa hiyo ofisi.
Shida ilikuwa nini?
Hakuna shida ilikuwa. Sasa hapo penye niliangukia boss maskini.
Oh, okay.
Yaani boss maskini ile nikilipwa pesa ya sasa ananikopa.
Oh, okay.
Nikilipwa na mtoto wake yeye ananikopa. Nikimuitisha ananiambia nitakupatia, nitakupatia, nitakupatia. Akinipea anipei zote, mara nusu. Yani tu nikachoka. So nikaambia best yangu, manze, mi nasikia tu kunini. Mi nasikia tu kukemboi kwa hii hao.
Na sa hiyo time ukiandikwa na mtu mpatia passport, like passport yako iko wapi? Ama unabaki nayo?
Yeah. Hata sorry sijakuambia hivyo from the beginning. Hata hiyo ningekuambilia venye nilifika ile ya first.
Yes.
Ile ni ya first contact ya kwanza.
Yes.
Ni unafika huyo venye alini welcome, nilifika akanipea food, akaniuliza passport yangu nikampatia.
Yes.
Simu alichukua later.
Oh, okay.
Sikujua pia simu wanachukua that time. Sasa mimi nimekaa kwa room, simu yangu imeisha moto, nikaitoa nikaiekelea charging. Mama alikuwa anakuja kwa room, nimelala kwa kitanda. Ajui Kiarabu, I mean ajui Kizungu, akanionyesha na mkono. Hii ni ya nani?
Mwambie ni yangu.
No, hata mimi nikamwonyesha na sign. Sasa mimi hata hiyo time sijui kuongea Kiarabu, si ni ile ya kwanza. Nikamwonyesha ni yangu, akaitoa charging, akaacha charger, akaenda na simu.
Haukuiona?
Sasa si mimi nikaanza kulia. Nikasema sasa yenye nasikianga watu wakifanyikiwa leo imenifikia. Bwanake akaniita sitting wakiwa naye. Akaniambia, you know, in this house we don't use phone. If you want to call your family, you just ask me. I'll give you the phone.
Okay.
Yeah.
Hiyo yako lakini ingine sasa yake.
No. Yake. Sasa napiga home na simu yake.
Eh.
Sa mi nikaboeka tu, nitashindanga nimeomba mtu simu kila saa kila saa. So mi I did not even, sikuwahi muomba. But niliwahi call my dad once na hiyo simu.
Yes.
Sasa mtu alikuwa anasumbua hiyo nyumba ilikuwa ni babangu. My dad used to call every week twice.
Oh, kujua unaendeleaje.
Every week twice, every week twice. Mpaka huyo boss ananiambiaje, si uambie tu babako uko sawa juu ana waste credit nyingi Akipiga.
Yeah.
Nikamwambia no, ako tu sawa. Then nikamwambia babangu, siwache tu uache kupiganga simu juu mimi tu niko sawa. Akaniambia hapana, lazima tu nikuwe napiga. Lazima nikuwe napiga. Yeah.
Okay. So hii time ukikemboi uko Riyadh, eh? Ulichukuliwaje? Unaweza ni describe hiyo siku, like what happened, like?
Sasa turudi, hii ni contract ya pili.
Yes.
Sasa mimi niliambia best yangu, mi nasikia nimeboeka na hii hao. Hao wase hata hawana do. Unaona? Akaniambia, manze, location yako ni? Nikamwambia acha nikutumie, nikamtumia location. Akaniambia unajua uko place ya 5 hours.
Yeah.
Ni Riyadh but in place ya 5 hours.
Yeah. Riyadh ni kubwa hivyo?
Yeah, it's big.
Oh, okay.
Akaniuliza, uko na do? Nikamwambia, niko na karibu around 10,000 riyals.
Yes.
Akaniambia sawa basi, uko toka nje unichukulie video ya huko kwenyu.
Yes.
Nikatoka nikamchukulia video, nikamtumia. Akatumia huyo mi nilitolewa hapo na Mwarabu. Kwa hiyo nyumba. Mtu alinitoa ni Mwarabu.
Oh.
But wale Waarabu wana do.
So alikuwa amesikizana nao.
Hiyo ndio kazi anafanya. Hiyo ndio kazi yenyewe hufanya, kutoa tu mademu. So akamtumia, akanitumia namba zake. So tulikuwa tuna chat sasa na yeye.
Umarabu.
Akaniambia nimefika kwa mosque. Akanitumia video WhatsApp.
So mnachat naye ukitumia sasa ushajua ujanja ya kuficha simu.
Simu yangu. No, no, sasa saa hii ya contact ya pili wanyang'anyi simu. Uko tu na simu yako.
Oh, okay.
Ilikuwa zile masiku za kwanza. Kuna wenye I think saa hii ni rare sana upate kuna boss anachukua simu. I don't know kama kuna mwenye bado anachukua, lakini saa hii ni rare upate mwenye anachukua simu. So tulikuwa tuna chat na yeye, akanitumia video, akaniuliza, tulikuwa tunaongea Kiarabu juu hajui Kizungu.
Yes.
Akaniuliza, unajua hii area? Nikamwambia najua. Akaniambia sawa, jua venye utatoka, nakupatia 10 minutes. Unajua after 10 minutes kama utoki nitaenda. Na unaona ushalipa pesa nusu ya kutoka.
Yes.
So akienda hiyo doo yako hakuna kurefund. Imeenda. So hivyo ndio nilitoka, akanitumia. Ilikuwa siku ya Ramadhani, mimi nilitoka siku ya Ramadhani.
So nani alikuwa? Wo mama mwenye nyumba alikuwa?
Si nilitoka akiwa familia mzima.
Waliona ukitoka?
Si ndio waliona nikitoka.
Wakafikiri umeenda duka.
Nimeenda duka nikipelekanga takataka nje.
Oh, okay.
Hivyo ndio nilienda nikiendanga.
Oh.
Na nikachukua passport nikaenda nayo.
Oh, sasa huyu ako ameficha passport yako? Ako amechukua?
Nilikuwa najua penye iko.
Oh, okay.
Nilikuwa naiona daily.
So ukichukua, umechukuliwa na gari, sasa inakaaje? Unafichwa, unalala chini ama unakaa tu kwa kiti like?
Sasa utafichwa kwa nini na una kembo? Huwezi kifichwa, si unakaa tu hivi. Ndio watu wajue tu mtu ako sawa. Juu ukifichwa maybe polisi akuone utakuwa umefichwa kwa nini?
Yeah.
You just sit kwa
So unasitu kwa gari, alafu sasa gari inaanza kwenda.
Si uko tu na baya buibui, I mean na baya ni buibui, kuna buibui. Nikakalia hapo mbele, yeye amekaa. Yaani venye tumekaa hivi, ana drive, mimi niko hapa. Tukaenda.
Dem amekubali kukaa na msee?
Sasa si tukienda nilikuwa nakaa, yani sasa si unajua ni kaa wife yake. Si umekaa hapo mbele.
Yes.
So it's rare polisi akusumbue.
Oh.
Unaelewa kwa barabara. Mimi nilikuwa nimekaa mbele.
Lakini watu weusi ni wale sana huko ama?
Si nimevaa buibui na nimejifunika.
Oh. Yeah, umechapiga ninja.
Ninja.
Oh, okay. Yeah. So mkaenda.
Tukaenda, tukafika place fulani, I think alikuwa anajuana na watu huko. Tukashuka. Akaniambia degiga, sorry, akaniambia kidogo. Akaenda. Tena kidogo, yeah, degiga ni kidogo.
The gig niyo kidogo.
Yani wait. Akaenda, akarudi tena akaniita, tale, tale, tale. Nikamuuliza tumefika? Of which USD alisha ameniambia location penye iko. Nikamuuliza kwani tumefika? Akaniambia hapana, kidogo tu anaibiru hina ishrab shoya gawa. Yani enda akakunywa coffee. Nikamwambia sawa, tukaenda. Nikapata kuna I think tu ni mabeste, ma family member wake. Nikasikia akimuuliza kwani wewe bado tu unabebanga wasichana? Unajua ni riski, ni riski, ni riski. Hao pia wakamfukuza, like tukatoka. Tukiwa na yeye akamwambia endeni tu, endeni tu. Tukatoka, tukaenda. Tukaenda, it was a distance juu tulitoka Nilitoka around saa 9.
Mm. Ukafika?
Maasubuhi ya maasubuhi. So ni travel usiku.
Oh.
Ndio tukafika kwa huyo dem.
Lakini ulitokaga saa 6, saa 9 mchana.
Yani
After.
maafte. Cause nakumbuka ilikuwa hii nini ya jioni kawa nataka kufungua.
Yeah.
It was 6.
Oh, it was 6.
Yeah, kawa nataka kufungua sasa.
Yeah.
Nimeshawaserve, wamekula. Wameleta wenyewe juu wao walikuwa wanani help. Wameleta wenyewe kwa jikoni masahani manini.
Okay.
Ndio nikatoka hivyo.
So next job ni wapi? Hapo Uarabuni tu bado? Yani ni Saudi Arabia bado ama sasa ni kutoka nchi?
Ni nini, ni Saudi tu.
Oh, okay. So uli get job?
Sasa nilifika, mwenye alikuwa ananikemboisha akukua. Sasa unajua ni mademu wamekaa huko 10 years, 15 years nini. Wamekuwa ni sasa ni kama mamadam pia wao, but wanajitanga dalala. So nikapata yuko akaambia huyo Mwarabu anipeleke kwa beste yake. Sasa unajua Mwarabu ndio nitamuita pedi ama nitamuita aje?
Yes.
Yeah. Yeah, anajua.
I think wanaitwanga coyote. Coyote. Yes.
Yeah. So yeye ndiye anajua nini zao, hizo mashimo shimo zao. Akanipeleka kwa huyo dem. Nikakaa huyo dem kufika huko, pia nikaa kaanza kunipea advice. Sitaki kummention. Juu nikimention utamjua.
Yeah.
Yeah. Akaanza kunipea advice, akaniambia unajua, najua nyumba yenye unaenda, vitu zenye wanafanyanga huko, usikuwe trapped. Nikamwambia, mi si mjinga. Me, I know what I want. Mi si fala, unaona? Nikamwambia hawa ni sawa. Nikalala huko one day kwa huyo dem. So ndio mchana mchana huyo Mwarabu tena akanikujia kunipeleka kwa huyo msichana sasa mwenye alini connect na Mwarabu wa kunikemboesha.
Yes. Yes. Oh, alafu sasa.
So kufika huko huyo dem akaanza kuniuliza, sasa unataka job aina gani? Nikamwambia si thought already tulikuwa tushaongea. But siwe ni msupu, unajua venye unaweza get dough. Unaona, like nikaa kucheza na akili yangu, but ajui unacheza na nani pia.
Oh, okay.
Nikamwambia kwani job ya kupika huku inakuanga how much? Akaniambia on a normal day inakuanga 2000, yani monthly 2000, juu wakukemboi pia inakuanga kidogo juu kushinda venye uko kwa contract.
Okay. Yes.
Yeah, na siku ya Ramadhani inakuanga 2500. Nikamwambia si basi unitafutie job. Akaniambia unajua nikikutafutia huwa tunakata, wanakukata. Juu unajua pia ni kama anakuhost.
Yeah, anakula percentage. Yeah.
Pia hiyo kukuhost kwake mnalipia hiyo nyumba. Na food.
Yes.
Food I think wanatoanga 50-50, maybe kawa wali change. Kila day wanatoa 50-50.
Yeah. Okay.
Ndio nikapata job, nikaenda. Nilipata job but ilikuwa askari, kwa nyumba ya askari tu.
Oh. Alafu ukawork hapo for how long?
Si alafu akajua tu mi ni kemboi. Sasa hapo ni monthly, una workingi monthly. Ukitaka unaendelea.
Oh. Ukawork hapo for how long?
Niliwork for 3 months. Ni sasa unajua umekemboi, ukiona kakitu kidogo kanakuboa unakuwa na kiburi. Unaona mi siwezi kaa hapa, naenda kwingine.
Yeah. Okay. Alafu eventually saa ukarudi Kenya tena.
Sasa yeah, nilikaa I think almost 8 months.
Yeah.
Yeah, 8 months cause huyo dem nirudingi nikatoka kwake. Huyu mwenye sasa alinikembosha nirudingi nikatoka cause hiyo environment it was not good for me, sikuipenda. Nikaenda kwa dem mwingine. Huyo dem akashikwa na mapolisi.
Jua nini?
Si wewe ni kemboi, si unashikwa?
Oh.
Ukipatana tu na maybe uko huko kwa street, cause mi unajua nilikuwa na ID. Working ID ya huko.
Eh.
So ilikuwa tu hiyo siku ilikuwa siku ya msako. Naye sijui ni nini ilimshika tu akatoka ati wanaenda kutafuta nyumba, wanataka kuhama.
Eh, na hakuwa na ID ama alikuwa nayo?
Alikuwa na ID but fake.
Oh, but inaonyesha eh.
Kuna venye wanatengelezeanga IDs huko. But ilikuwa fake. Hiyo siku tu bahati mbaya akashikwa, best yake akaachiliwa. Sinakwambia pia hakunanga place too clean.
Eh, corruption iko.
Yeah. So best yake I think alitoa tu do akaachiliwa, yeye akaendanga, akiendaga. So akiwa tu kwa deportation, siku nakuanga na simu akanicall, akaniambia nimtumanie vitu zake.
Eh.
Sasa mi nikamuuliza, sasa mi nitakutumaniaje vitu, mi hata mi mwenyewe ndio, si unaelewa mi ni mgeni, hakuna kitu yenye najua.
Yes. Mm.
Akaniambia atatuma mademu wengine huko.
Mm.
So kutuma hao madem, sijui walikuanga na grudge ama I don't know what happened.
Mm. Mm.
Wakaanza kusema venye alikuwa anaringa, alikuwa anajisikia. Nikaa kubeba beba tu vitu zile vitu poa poa.
Wanaiba.
Wanaiba. So wakamwekeanga manguo, akaniambia ki make sure passport yangu iko hapo ndani, imewekwa juu pia yeye alikembo ingianga, alitokea airport.
Mm.
Sio lazima tu kemboi ukiwa kwa boss. Yeye alikemboi airport.
Oh. Ah.
Akitoka Kenya alipotelea airport Riyadh.
Mm.
Yeah.
Oh, okay. Mm. Mm.
So yeye hakuwa na ID alitengelezewa tu.
Mm.
So akaendanga au madem wakakuja, nikamwambia mimi nime make sure vitu zako zimewekewa, lakini kuna zingine hazijawekwa.
Okay.
So utauliza mabeste zako.
Mm.
Na hadi laptop yake, laptop I think haikuendanga.
Mm. Eh, waliiba. Okay.
Laptop waliiba. Cause unajua mi bado niko mgeni, siku hata nimemaliza 1 month.
Mm. Mm.
Na huyo dem naye akashikwa.
Okay.
Sasa mimi nilibaki kwa hiyo nyumba.
Mm.
Umeelewa sasa hapo? Nikakuwa na sasa kwangu.
Oh. Eh, na hiyo nyumba sasa unalipa rent ngapi?
Sasa hiyo nyumba walikuwa wanalipa every 6 months, after 6 months, 6 months, 6 months.
Mm. Na tayari alikuwa amelipa.
Na alikuwa amelipa but anataka kuhama.
Mm. Eh.
Rent haikuwa imeisha but alikuwa anataka tu kuhama hiyo place, aende place ingine.
Mm.
Sasa mimi nikabaki kwa hiyo nyumba, vitu zake zikatumwa. Kuna mtu wa cargo ni Mkenya, huyo mzee ni Mkenya.
Mm.
Ndio alikujia wakachukua na gari wakapeleka, wakatuma huku home sasa Kenya.
Mm. Yeah. Oh. So kaka mpo for how long?
Sasa hapo nikakaa kaa nikijisikia jisikia kimadam madam hivi juu niko na kwangu sasa, hakuna mtu ananisumbua.
Ilikuwa how big the space?
Nini house?
Mm.
It was one bedroom house.
Oh.
Ni nyumba tu kubwa.
So hiyo time unakaa saa solo ama?
Na sasa sinakaa solo, sasa kiburi imepanda.
Mm. Mm.
Nikamwambia best yangu, we, mi si niko na kwangu.
Mm.
Akaniambia, yani tu umekamboi juu si uko na kwako.
Yeah.
Si uni accommodate.
Mm.
Nikamwambia na si ukuje.
Yeah. Mm.
So akakam, tukakaakaa na yeye. Yeye naye sijui kulikuwa tuna mashida.
Mm.
Unajua sometimes unapata kazi, sometimes so unakosa kazi hata 6 months.
Mm. Eh, oh. Mm. Mm.
Kuna time au nini wa Masaudi sawa wataki hata makemboi, wanakosanga makazi.
Mm. Oh. Yeah.
Sasa mimi advantage nilikuwa nayo ni kupika.
Mm.
Unaona, nilikuwa nikienda hapa napatana na madam, cause hata huyo askari alikuwa ananiambia nimfanyie kazi, anichukue sasa contract.
Yes.
Akuwe ni kama sasa ni yeye alinileta. Sasa unajua ni gavana, polisi anajua hizo rules za huko, nini atafanya.
Mm. Mm.
Nikamwambia tu ni sawa, ile ya kuondokea ndiye asi change mind, anirushe deportation.
Mm.
Ile tu ya kukubali.
Yes.
Nikakubali. Venye nilienda sikuwahi rudi.
Yeah.
Alikuwa ananisumbua tu na simu, sirudi, sirudi. Nikamwambia nitarudi, but sikuwahi rudi mimi.
Oh, vile sasa ulirudi Kenya.
Sasa si nimerudi kwa nyumba ile.
Mm.
Ile kwa ile nyumba yangu yenye ule msichana alishikwa akaniacha.
Yes. Yes.
Sasa nilikuwa naenda job huko, nafanya narudi.
Mm. Oh. Mm.
Sikuwa nataka ati ya kuishi.
Mm.
Nafanya narudi, nafanya narudi.
Oh, yeye alikuwa anataka uishi.
Anichukue contract.
Yeah. Oh, okay.
Sasa si unaona nilikemboi, anichukue contract. Yani nikuwe
Si mimi niko nafikiria akikuchukua contract si bado unaweza rudi kwako in quotes, hauwezi.
Hapana, sasa si urudi, sasa urudi, sasa si kila kitu amekuchukua contract, ID yako aende mbele ya change, aeke sasa yeye ndio boss wako kila kitu hivyo.
Sa lazima uishi. Okay. Mm. Achukue passport.
Mimi sikutaka.
Mm. Mm. Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wasi wako US, najua na wasi wangu wako US jo, kama bado hujajoin Lemfi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wasi wako Europe na pia nibonge na wasi wako Brito. Usisahau kuwa join Lemfi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa.
Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa Lemfi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika Lemfi, tumia promo code IKONENE. Jia nini? Lemfi ni international payments for everyone. Iko Nini. Okay.
Pia nilikuwa nataka kuona experience like kwani ni nini watu hufanye huku nje? 'Cause si madem peke yake ukemboi, unajua. Hata machali ukemboi.
Oh, maboy do jobs gani huko?
Kazi tu ni mingi. Venye tu hivyo ya madem.
Kuna pia kujiuza, si ndio?
Si kazi tu ni nyingi.
'Cause nilikuwa najua, 'cause Waarabu wako na hiyo tabia sana, si ndio?
Sana. Waarabu ni wachafu sana.
Oh. Yeah, 'cause nilikuwa najua Waarabu wanakuwaga watu wa ajab. Arab ni watu wa ajab, eh?
Sana, yani sana. Yani kuna kitu yenyewe hata you can't say it on camera. Yani hata wewe mwenyewe unaona tu haya kusema. Hata
Nini hizo? Usharati, hiyo usharati yao.
yani gayism, lesbians, like someone is married but ni lesbian, ni gay.
Oh, madem.
Hata wanaume.
But madem naelewa. 'Cause Mwarabu ni anajali juu ya wife wake hivyo kweli. Si wife ni kuja wa, enda pale, rudi.
Actually,
So dem kwa lesbian naelewa. Au madem, 'cause unasema madem wao ndio wanaenda hapo wakiwa ma lesbian, si ndio? Au ma wife.
si hata maboi ni wanakuwa magay. Hata
Najua maboy, nataka tuanze na madem kwanza. Madem, kuzao sikuwa nafikiria wako na hizo. Anakuwa hapo amepiga mabuibui sasa, ana nini, anacheza na nani?
Hawa mama ni wabaya.
Anacheza na nyinyi sasa, like my house
Sasa kuna wengine watacheza na ma house girl, kuna mwenye atakubali, but sasa unapata nakwambia twende unipeleke mahali, maybe ni kwa hoteli, utashindanga umepeleka mtu, kuna shindo anaenda kufanya nini?
Madem mwingine anakuja.
Kumbe tu unapata tu ni dem mwingine ama hao wenye wanaenda ni kama massage. Ah, God.
Oh, okay. Na maboy? 'Cause maboy tunajuaga hizo. Kuna mtu best yetu alikuwa anatupatia story, alienda Uarabuni, alijionea vitu zingine za ajabu sana.
Sana.
Wanakatiwa, hao wenyewe wanakatiwa.
Na Wafilipino wanapenda sana Wafilipino.
Oh, okay.
Juu Wafilipino wengi sana ni magay.
Okay. Na wase wa Thailand pia. Okay, damn. So kuna Waafrika pia waendaga huko wanafanya hizo tabia. Like anaenda kujiuza.
Maboy. Msinipige.
Zi hatuwezi kupiga tena, tunataka kujua.
Nasema wao wasinipige juu wataona. Yeah, kuna wenye wanafanya.
Damn. Okay, Waarabu jo, Waarabu ni watu wa ajabu.
Sana. Yaani ni wachafu sana.
Okay. Oh. So hapa ulifanya for how long before sasa uhepe tena? Na ulihepa ukarudi tu Kenya sasa ma?
Kwa
Hii sasa hii yako hiyo Kemboi uko na nyumba.
oh, sasa hii ya kukemboi. Ah, sasa hapo si inaenda compound, kuna place zinaitwa compound. Compound sasa ni kwa wazungu. Unajua wazungu wanalipa vizuri.
Yeah.
Sasa compound unaenda compound huwezi ingia bila ID.
Yes.
So nilikuwa na ID. Tunaenda nafanya fanya part times. Mostly nilikuwa napenda part time. Part time ni half day.
Okay.
Naenda nafanya nalipo hiyo siku narudi. Hiyo pia inakupea tu lezi fulani.
Oh. So kwa siku unalipwa riyadh ka ngapi?
Sasa huko nilikuwa nalipwa sometimes 150, sometimes 200, sometimes hata 300.
Oh.
Sinakwambia ni wazungu huko sasa compound.
Oh, okay. So at least your time unajipanga tu.
Alafu pia nilikuwa na best yangu mpoa sana. Alikuwa Mnigeria, sitaki kummention juu anafanya job poa. Alikuwa daktari wa macho.
Oh, okay.
Alikuwa pia ananitafutia sana majob.
Oh.
Alikuwa ananitafutia sana job sana sana sana. Corona ilikuwa lini?
Sio 2020 hapo.
Sasa hiyo 2020 kuna time niligonjeka mi hata nikadhani nimegonjeka hiyo corona. Huyo ndiye alikuwa ananitibu, huyo best yangu kawa, cause ilifika time nikaogopa.
Oh.
Hadi saa kwenda nje, ikafika time ni kama msako, ni kama nini, nikaenda nikadungwa hiyo vaccine. Juu kaa ungedungwa kuna venye kwa mall ungeingia huko Saudi.
Oh, okay. Okay.
Unaonyesha hiyo nini umedungwa.
Yes.
So ikabidi niende kudungwa. Hiyo shindano ikanilemea kabisa. So Kawa ndio alikuwa na God, nimemtaja.
Okay.
Yeye ndiye alikuwa ananitafutia sana.
Oh, bado yuko huko kwani?
Yuko huko.
Okay.
Alikuwa ananitafutia majob sana za compound.
Oh, okay. Alafu sasa kile natrai kuunderstand ni after how long ndio ukamuhepe? Sasa urudi Kenya sasa.
Kwa ni hepe ama sasa nijishikishe?
Yeah, ulijishikisha.
Sasa hapo unahepa ukienda wapi?
Oh, okay.
Unajishikisha sasa. Nakwambia tulikuwa na best yangu. Nikamwambia mi nasikia tu kuenda home. Alafu hiyo time budangu alikuwa amededi. Unaona?
Oh, ulikuja funeral?
Sasa silikuwa time ya corona, hakuna hata ndege hizo time, hiyo time corona ilikuwa imeshika kabisa.
Oh, okay. Pole pole juu ya Buda. Nini dedisha Buda?
Yeah. Walikuwa wanasema ni corona, but sijui alidecide tu kudedi. Saa nikaambia best yangu nasikia tu yani ushaona una feel tu umechoka, utaki, unataka tu kurudi home. Si ati sikuwa na job, nilikuwa na job, but nilifeel manzee nimechoka juu hata ukifanya job unapata maugonjwa, mara mamako ni msick, shosho yako ni nini, yani tu unapata pesa ukispend tu, una spend tu hadi zile za savings unajipata hata una do. Sometimes unaweza ambia mtu mi hati sina hata hiyo 50 bob, mtu anaona una joke like kama unamnyima, but it's true hauna, umespend maugonjwa manini. Mtu wa brother yangu nikamsomesha hadi form 4, unaona. Nikaambianga tu dem manze mimi nataka kutoka, kujishikisha.
Yeah.
Si nilienda ma police station na sishikwi.
Oh, uko nendo naambia niko hapa illegally.
Hai! Najipeleka hadi kwa polisi hapo nje, wanakuambia si ulitoroka ufanye kazi, enda ufanye kazi.
Fanya kazi. Ooh, okay.
Enda ufanye fi shughul kathir, enti roi soi shughul.
Sasa kwa nini kama hiyo time usha decide kurudi, kwa nini usiende tu airport chukue ndege urudi Kenya? Ama hutaki kulipa hiyo fare?
Si ati staki, kwani utapitia wapi na wewe ni kemboi? Si lazima tujishikishe.
Ndio kitu nashindwa. Mi ni Kemboi, si ndio? Niko hapo illegally. And iza nakuuliza 'cause natry kuelewa. Unajua si hatujai nini huko.
No, it's okay, uliza tu.
So nisha save enough and it's time to go home. Nimeenda kwa hii police station wamesema no. Ni sasa police station wakasema no. Sisi kama Wakenya tunajuaga all you can do ni unaenda kwa travel agency, una book ticket, unaamua sasa mi narudi. So ninauliza kwa nini mtu hawezi fanya hivyo? Like make me understand. Iza kani swali ya kipumbavu iza sielewi.
Sasa no, hapana, iko sawa. Sasa unajua huwezi travel bila passport, bila documents.
Okay.
Na kuna mwenye ako na documents na kuna mwenye hana documents. Unaona? Na lazima ukuwe na exit.
But ulikuwa na documents. Yes.
Unanielewa? Mi nilikuwa na passport, but lazima ukuwe na exit.
Yes. Exit ni permission ya kutoka.
Yeah, yani umewekewa stamp exit.
Oh.
Sasa kitu mtu hufanya, unajipelekanga deportation yenyewe nje.
Okay.
Ama ujipeleke kwa embassy ya Kenya. Embassy ya Kenya watakukata. Si wao ndio sasa watakutoa hapo wakupeleke deportation.
Yes.
Sasa ukifika deportation watakuandikia zile papers tu temporary za huyu alikemboi nini nini, apite, upigwe picha iekelewe hapa juu.
Oh, apigangi employer yako kumuuliza kwa nini ulikemboi?
Si lazima apigiwe.
Okay, so vile wako alipigiwa akasema?
Sasa kuna boss anaweza sema umeiba hata kama hujaiba, unaona? So mtafanya kesi na yeye, mtaenda kotini, mfanye kesi. Huko kotini watakuuliza, si watakwambia ati unaenda, watakuuliza unataka kazi ama unataka kurudi home. Venye utasema ni hivyo utanini.
Okay.
Ukisema unataka kazi unarudishwa deportation, utafutiwe kazi uende.
Oh. Okay.
Basi ya kukemboi urudi sasa kazi. Ukisema utaki, unataka kuenda home, ndio hivyo unashughulikiwa urudi kwenyu.
Okay. So ushaenda deportation mara kadhaa, ushaenda police station umekataa, ulifanya nini? Ndio eventually nini ili happen?
Deportation wakukataa. Tulienda police station karibu 4, wanakataa. Unajua mtu akiwa kemboi, unaonanga gari ya polisi ikipita, una tense tu, ama saa zingine unajificha. Unaona juu unaona mimi sitaki kwenda home saa hii.
Yes.
But saa hiyo unataka kujishikisha, unaona hadi gari ya polisi ukimbia, unatembea, unaipita karibu nayo hivi ndio akuone wakushike. But yani nakwambia kuna sometimes shetani akisema utashikwa, utashikwa. Utazunguka hiyo mchana, utaenda hadi kwa soko ati unaona polisi au shikwi. Mimi kwanza sikuwa na damu ya hiyo kushikwa sasa, yani najishikisha na wanitaki. So si wenyewe tulienda hadi deportation sasa nje.
Sasa nje ya deportation.
Yeah.
Tukakaa hapo. Sasa si mtafunguliwa tu mlango muingie.
Alafu hiyo ukideportiwa tikiti haikatwi kwa pesa yako?
Hakuna kitu inakatwa, sio ni deportation, unawekwa kwa ndege bure.
Oh, okay. Sawa, so ushadeportiwa ukarudi Kenya. Ulikaa how long before sasa uamue kujaribu Qatar?
Sasa nilikaa how long? I think ni one year. Juu hata Qatar sikukaa. Ilikuwa I think ni mwaka. Nikasikia tu nimeboeka tu. Nikafeel nasikia niko mgonjwa, niko nini.
Qatar na Saudi. Cheki niko ulikuwa unasema Saudi ni better than Qatar.
Saudi is better than Qatar.
Why?
Kwa sababu no.
Because Qatar looks
Unaona sincerely, unaona Mwarabu wa Saudi na Mwarabu wa Qatar, huwezi wa compare.
Kwa nini?
Waarabu wa Saudi kidogo wako na utu than wa Qatar. Yeah. Especially wa nyumba.
Okay.
Kwanza ukapata Msaudi ameoa Mkatar, unaweza stay poa sana.
Msaudi wa Mqatar.
Wanawananga Msaudi anaweza oa Mkatar.
But kwa nini unasema Msaudi ni better than Mqatar? Kaa wakioana ndio ni good.
Kwa sababu Wakatarian wenyewe si wapoa, wenyewe tu kwa nyumba si wapoa. Experience yangu na wenye nimekaa, madem nimekaa nao. Maybe sisemi ati wote ni wabaya, but ukauliza majority wengi wengi watakwambia wana prefer Saudi.
Kusinachikigiwa ukienda ka hiyo Qatar airport hiyo Hamad, unapataga Wakenya wengi sana ndio wanawaka hapo.
Sana sana. Alafu unajua kuna shida moja, unaona Wakenya wakiwa nje, yani nje huko Gulf, mi sijui ni kwa nini wapendanangi, like naturally wapendanangi.
Yes. Yes.
Nakwambia unaweza pita hivi hata Mkenya na hata asikusalamia. Hata Mkenya tu atakuseti tu, job tu atakuseti tu.
So wewe experience yako ya Qatar nini ilikuwa mbaya? Kwa nini uliboeka haraka? Pay ilikuwaje? Pay ilikuwa better?
Pay ilikuwa tu poa, ilikuwa tu poa. Ya Qatar nilikataa kwa sababu ya huyo boss. Hakuwa na tabia poa, alafu alikuwa anapenda kukunywa kunywa sana. Nikaona nikiendelea kukaa hapa, nitadedi tu.
Oh. Oh, like, oh, sasa oh, buda alikuwa anakunywa na hafai kukunywa, si ndio?
Hiyo ilikuwa tu decision yangu tu mimi tu. Huyo buda hafai kukunywa kwa nini?
Si Waarabu hafai kukunywa, si ndio? It's a Muslim country, but alikuwa anakunywa.
Unajua hakuna kitu mbaya kama hypocrisy. Na wako nayo sana.
Oh. Sasa alikuwa anakunywa, alafu sasa hizo zingine ni zile.
Unajua Qatar si kama Saudi. Qatar is a free country. Na watu unaonanga hata Qatar mtu anaweza vaa apart from si mini nini, mtu unavaa tu. Unaonanga Wakenya wanavaa tu na wanaenda kwa mall, wanaenda wapi? Saudi ni juzi juzi tu ndio wameanza kusema unaweza kaa bila trao, unaweza kaa bila hiyo buibui.
Oh, okay. So hiyo kusema na misbehave ni ile kutry kukatia.
Hiyo kutry kukukatia, anakuambia ati yani ingekuwa wish yake angeoa hata Mwafrika.
Oh.
Ati anapenda hiyo skin color sijui nini.
Inajua hizo.
Mi nikasikia tu nimeboeka. Alafu naona nimekaa na Waarabu, kuna time tu na feel tu unasikia tu na uwapendi. I think ni hiyo kitu ilinikujia. Sisikii.
Na hiyo time wife wake iko wapi?
Nini hiyo?
Wife wake iko wapi?
Wife yake tu maybe ameenda job, alafu najua alikuwa anatembelea wheelchair, alipatanga accident. Wife yake alikuwa mwalimu pia.
Oh.
Wamama wengi Waarabu wanakuanga walimu, sijui ni kwa nini. Wengi mostly wanakuanga walimu.
So uko kwa wheelchair na bado ni msumbufu tu.
Sana. Yaani mpaka unashindwa.
Oh.
Kwanza kuna time nakumbuka it was Ramadan. Ndio sasa ni almost nitoke huko. Mtu ame fast aniambia ati mimi namharibia fast yake. Namuuliza mbona? Ati usipite pite hapa. Yaani nisipite pite mbele yake, mimi namharibia fast yake.
Oh, okay.
Ati ente mushkil, ente sasa I'm like mimi sijajiumba. Unaona? Sasa mbona like usiwe ndio unafaa ujiavoid na wasichana wako wa kazi.
Yes.
Jifungie kwa room juu ufanyangi kazi, ni retired. Find something, jifungie kwa room and ama hata usikue, yani usikae around us. Yeye alikuwa anapenda sana kukaa around mademu wa job.
Oh.
Jikoni utampata. Ukisema huyu ameingia jikoni wacha nitoke. Penye unaenda unampata hadi unashindwa kwani ni ghost.
Mlikuwa ngapi kwa hiyo nyumba ya Qatar?
Ya Qatar tulikuwa wangapi? Juu mtoi wake alikuwa ameoa na alikuwa kwa hiyo hao bado.
Oh.
Watoi wake wawili. So nikicount karibu madem 6. Juu huyo mtoi wake kijana alikuwa na wasichana wawili. Huyo kijana mwingine alikuwa na wawili.
Oh.
Ukiongeza mimi jikoni, yani ukiongeza wote wa babake alikuwa watatu, ni wangapi? 7.
Yes.
Yeah.
Oh, okay, okay.
So tulikuwa wengi.
Okay. So huko ulifanya nini ndio utoke?
Si nakwambia tu niliboeka tu na tabia zake.
Ni kwa Kemboi bado?
Alafu nimesahau kuna dem mwingine aliletwa. Alienda kaiba do. Unaona? Yeah, ni Mkenya hata in fact hata anajua tu.
Mkenya?
So alienda akaiba do. Wakakuja wakaniambia mbona sahii pesa zimeanza kupotea na pesa zijaipotea tena. Kulikuwa na savings ingine hivi ya kufinya numbers. Sijui alienda akafinya finya hizo numbers ikanini yani nika kublock.
Yes.
Sasa boss akaanza kuuliza mbona nini like hii kitu imeblock na haijai block tena, anakuwa na kamera kwa hiyo nyumba. Nikaona manze huyu msichana pia na amekuja huku ananieka tu kwa shida. Atanieka tu kwa shida. Ndio nikamwanga tu kutokanga tu.
Oh. So hapo ulikemboi? Oh.
Hapo siku Kemboi. Kemboi tu ni Kemboi.
Ulimuitisha tu passport?
Kukemboi tu ni hiyo tu moja.
So hapo uliitisha tu passport ukaambia nataka kurudi?
Hiyo Saudi. Sikuitisha, niliwaambia tu nataka kwenda. Akaniambia nijilipie ticket juu sikuwa nimemaliza contract. Nikamwambia tu ni sawa.
Oh, okay. Iko Nini. Hii ina go out to nurses. If becoming a registered nurse through NCLEX is part of your journey, then do not study blindly. Baki umeingia kwa brilliantnurse.com/ekonene. Na ubaki umetumia the code ekonene. Alafu baki umetake quiz ndio ujue kama uko ready. Because NCLEX of course inafanyaga unakuwa a registered nurse and not just a nurse. Oh. Unaweza baki umetake, yani umetake a free readiness quiz, na unabaki umeingia kwa brilliantnurse.com/ekonene. And if this is not for you, most probably unajua nurse, na kama hujui nurse, most probably unajua a certified nursing assistant, ama maybe wewe unajua a future registered nurse. So kama nataka kuwa a registered nurse na nataka kuchukua NCLEX, baki umemwambia afike kwa brilliantnurse.com/ekonene. Brilliant Nurse, helping caregivers become confident registered nurses. So stop saying I'm a nurse and start saying I'm a registered nurse. Iko Nini. Sawa, alafu sasa ukakuja Kenya ukakaa how long?
Sasa ndio nikakaa, nimekaa kaa.
Si after hapo ndio ukaenda Jordan? Si ulirudi ama after Qatar? Jordan inakam wapi?
Ni hapa katikati ya Saudi na nini ndio niliendanga Jordan.
Oh, Saudi na Qatar. Oh.
Ndio niliendanga Jordan, sikumbuka.
Jordan ilikuwaje?
Jordan sasa kama naweza sema kuna place nilienjoy ilikuwa Jordan.
Kwa nini?
Kwa sababu ako kamama kalikuwa tu kazuri. Bwanake alikuwa mpoa. Watoi wake walikuwa wapoa.
Okay.
Sikuwahi feel ni kama ati mi niko hapo kuamka asubuhi kupikia mtu ama nini.
Na kwa nini ukatoka?
Kwa nini nilitoka? Mi hata sijui reason. Kwa nini nilitoka?
Oh, okay. Yeah.
Sijui reason. But saa zingine unajua ukiwa job unajiambianga nataka kwenda home kufanya kitu fulani.
Yes.
Unaona, ukifika huku home unapatana tena na masaibu. So I think tu kuna kitu tu ili happen. Ndio nikasema nataka kunini, nataka kurudi.
Yeah. Okay.
But huyo mama hata kuna siku juu bwanake hata akikufa alini textingi akaniambia bwanake alipass, akaniuliza kama naweza rudi, nikamwambia mie sitaki job yani ya kutravel tena.
Oh. Oh.
Alafu unajua hii kutravel travel sijui inakuanga na phobia ama inakuanga na nini.
Okay.
Unaona tu once umeanza kutravel unasikianga tu uende uende uende.
Okay. Okay. Damn. Ana nini so hizo si kila mtu hupitia mateso? Kwa fikiriaga ni kila mtu ni mateso.
Si kila mtu, si kila mtu. Alafu unajua kuna videos zingine naonanga zina circulate hata nini kwa mtandao, unapata watu wanasema ni Saudi. Zingine hata hazikuangi Saudi.
In fact hata nyingi hazikuangi za Saudi. Si ati natetea Saudi ati hakuna vitu kaa hizo happen, but nyingi hazikuangi za Saudi.
Zinakuanga, unajuaje si Saudi hiyo Kiarabu?
Si ati hiyo Kiarabu, si unasikianga tu hata ukiangalia hizo video ama uone maybe ma number plates saa zingine unaona ai, si unaona hata kabendera hapo unaona hata hiyo si ya Saudi. But unapata mostly wasee wengi wanaongea hizi story, unapata hata msee hajai travel. Unaona? Au wengi ndio wao wana circulate story za uongo.
Okay.
Oh, mara sijui Saudi kuna kuanga hivi. Saudi kume happen hivi. Si nilisikia kwanza kuna mwenye ashaniambia, si nisikia mnaoshanga hadi nyoka. Nikasema sasa huyu ananiambia nini jameni?
Yes, nasikika mnaosha nyoka ndio ilete wealth.
Kai, hadi unasikia? No, si poa.
Okay, hakuna kayo kunini.
Mara ingine mara sijui unaosha umbwa, mara sijui unafanya nini.
So we hakuna kitu yote uliwaambiwa ufanye ya kipumbavu?
Mimi sijawahi, apart from hii mabosses wanaume kama huyu nimekuambia, mi sijaiona anything.
Yeah.
Although kulikuwa na best yangu alikuwa Saudi, alikuwa ananiambia kuna room ingine hapa inakuanga tu imefungiwa mapaka.
Yeah, oh paka.
Ilikuwa imefungiwa mapaka nyingi. Na sasa mi wacha nikwambie, mi hupenda kujua. Nikamwambia na siuende ufungue hiyo room uone ni nini senye hakuna mtu. Nikamwambia, hata room yenyewe kufungua naogopa juu mapaka zimenona, zikiachiliwa zimenona.
Oh, na alafu zipotee, moja ipotee inaleta shida.
Zinakaa watu. Ndio hiyo sasa utaleta paka ya wenyewe. So mi sijaiona.
Oh.
Maybe kuna watu wana experience. Cause ngoja sijakwambia kuna kesi ingine tukiwa deportation. Kuna dem mwingine tulimpata huko. Yeye alikuwa hata hakuwa amemaliza 1 week. Na wakapigana na boss, na huyo boss akakufa. Sijui alimpush.
Oh.
Yeah, ile kupiga
'Cause boss alikuwa na, oh, ni is to sexual harassment ama?
No, ni mama.
Oh, mama.
Ni mama. I think walikosania tu kitu.
Okay.
Aka ile sasa si unajua kuna watu wanakuanga tu na pressure nini, temper ya haraka.
Yeah.
Ya sasa wakaanza kupigana. Si kumpush, kupigana ndio sasa akamsukuma. Alikuwa ananielezea. Sasa hiyo kusukuma akaitiwa polisi. Mother alidedi, akaitiwa polisi. Kuitiwa polisi ndio arushwe sa deportation aanze kesi ndio afungwe. Akaniambia,
Si kama huyo alibaki nyuma.
sasa hakubaki nyuma, alikemboi yuko deportation.
Yeah.
Wakenya ni wapi waizi kemboi? Deportation aliruka ukuta. Mi hadi nilionyesha ukuta yenye aliruka, hadi wa leo sijaiamini.
Ndio sasa aweze kurudi Kenya.
Arudi Kenya ma sasa na kemboi akafanye job.
Oh.
Aliniambia mi wacha nikwambie, mi siwezi rudi home bure. Mi nataka tu nijue venye nitatoka. Na sasa the funniest thing, akitoka hata kuniambia, aliruka usiku, sijui nani walimsaidia huko deportation. Mi tu sasa ni ile asubuhi nimeamka, cause deportation watu wanakula poa. Inaitwa Sakani, ilifungwa siku hizi, sijui ni nasikia kuna ingine mpya imeletwa, sijui inajiita aje. Hiyo time ilikuwa inajiita Sakani. Huko wase tunakula tu poa. So ile harakati tushaletewa breakfast, naenda saa kucheki Arif juu ni apartment, ni kama apartment.
Yes.
So naenda kwa hiyo nini cube ingine kumtafuta. Naambiwa ai, huyu hayuko, alienda jana jana usiku saa 8. Ai. Nikijaribu kumtext simu haingii.
Oh.
Like nilikuwa na mtext hadi venye nilirudi home nilikuwa na mtext, simu ilikuwa inaingia. Juzi juzi tu ndio nilionanga amenitext imo. Niambia ni aje nimekumiss. Nikamwambia yani uliamua mama ni kutoroka hata huwezi asha simu. Akaniambia bana lazima nijirescue.
So saizi bado iko Saudi.
Ako Saudi.
Sasa ataiweza kutoka kweli?
Si atatoka tu, si atajishikisha tena. Sasa shida ni atakuwa bado na ile kesi ya mada.
Na murder case. Si ndio nilikuwa nataka kuuliza, instead of kujishikisha, hakuna watu kemboi mtu wanakupeleka country ingine? Like tuseme Saudi imesurroundiwa na countries gani?
Sasa Jordan. Sasa country yenye unaweza enda ni Jordan.
Yeah.
Na hiyo Jordan, hiyo inahitaji ujasiri na watu very smart.
Yes.
Juu mnaenda na gari. Hiyo si lazima ya plane. Mnaenda na gari. Hiyo inataka tu watu very smart yani. Kwa sababu nilisikia, sijai travel nikienda na gari, cause nilisikia kuna place inafikanga mnashukishwa nyinyi wote. Wakianza search.
Oh.
Search. So unaona utashikiwa hapo. Hapo ndio unaweza shikiwa.
Juu kaa sivyo hiyo murder case itakuwa ni
Hiyo murder case ni noma. Ni noma sana.
'Cause nakumbuka kuna hii story ilikuwa ni last year, hiyo boy moja watu walikuwa na contribute do mpaka the Muslim community waka contribute, ule alikuwa amededisha mdosi wake. Ulicheki hiyo story?
Ilikuwa Saudi?
Yeah.
Hiyo sikusikia.
Sasa ikakuwa ni either adedishwe ama atoe $1 million. So ilibidi the Muslim community hapa Kenya wadosi wadosi wakashikana wakamtolea hiyo $1 million.
Kuna chali mwingine hata TikTok, sikumbuki anaitwa aje, but yeye husaidia sana wa Kenya. Sikumbuki jina yake. Most cases nyingi naonanga za Saudi ama most sana sana za Saudi ni kutoka kwake.
Okay. Yeah, okay. And so saizi usharudi kabisa Kenya?
Sahii tu nimerudi Kenya. Acha nile yako kavulana.
Hakuna kurudi Urabu? Okay.
Sitaki kurudi.
Yeah.
Sahii tu nimerudi, wacha tutafute Kenya. Kuna mtu aliniambia Kenya pesa iko. Yeah. So wacha tutafute Kenya tuone ka content itajipa ama ni muziki itajipa.
Okay. So saizi unadu ngoma?
Sahii, okay, ngoma si nimekwambia niko na ngoma nyingi kadhaa.
Yes, yeah, hujazirelease.
Yeah, ni kurelease tu.
But apart from ngoma?
Apart from ngoma, mi ni chef.
Okay.
Napika. Napika chapati, napika samosa, anything. Yeah.
Oh, okay. So sasa mtu akitaka mtu akumpikia chapa na kupigia ama kuna happen aje?
Yeah, mtu akitaka mtu wa kupika chapo, ingia tu hapo Facebook, naitwa Princess Amutabi. TikTok naitwa She King Misasi.
Okay.
Instagram Misasi. Utanipata hapo na ni DM.
Okay.
Unaniambia unataka nikupikie nini? I will come.
Oh.
Hata kama naenda kwa mtu, Yeah, on location.
Oh, so unaenda kwa mtu unapika unapika on location.
Naenda kwa mtu.
Oh.
Nikuwe place safe. Siendi tu kila mahali.
Yeah, na understand.
Yeah.
Okay.
Naenda place safe. Couple, mostly napenda watu wako married.
Yes. Au ndio usiletewe shida.
Watu wako married ama tu dem tu basi.
Okay.
Hata kuna madem bado mi huwafundisha fundisha kupika chapo. Maybe mtu ananiambia kuja unifundishie nini msichana wangu kupika chapo, naenda.
Oh, okay.
Shida tunasumbuananga kulipa.
Okay. Juu session kaa hiyo mtu akitaka umpikie unamcharge pesa ngapi?
Siwezi sema juu maybe kuna mwenye nishalipisha juu, kuna mwenye so tunaweza
Oh, okay. Okay, but mtu anakutafuta anaweza anza get tu.
ni kuja tu kwa social media juu pia namba ya simu siwezi sema.
Okay. 'Cause ni interesting sana hiyo nini. Mimi nilikuwa najuaga Saudi ni shida tupu. Like no one nini, so umebaki umenichanua juu story ya Saudi.
Juu hata Saudi kuna raha mingi, ma clubbing manini. Si clubbing clubbing ati ni mtu amefungua. Ni wanakomboa hall and then wanatafuta DJ anakuja na mitambo yake. Si kuna kuanga na hizi viti zinakaa hizi tu but ziko round hivi.
Yes.
So wanaweka hizo malighting manini. Unapata sio wameenda kujibamba huko, wa Kenya, wa Filipino, wa Saudi wenyewe pia.
Oh.
Unapata hao mababa wenyewe, mababa manini pia wako huko. Sasa hapo ni useme polisi akikuja kuwashika sasa.
Okay.
Ndio utaona drama.
Oh, watu watahepa ma?
Unapata dem ni mnono lakini anapanda nini ukuta kaa lizard.
Yeah, Warabuni.
Pia ndio unaweza pata saa zingine dem ameshikwa, maybe alikuwa na mini, maybe alikuwa yani venye amevaa unajua tu huyu alikuwa istiraha.
Okay.
Istiraha sana ni hiyo clubbing whatever.
Oh. Okay. But yeah, so vile umesikia mnaweza mpata kwa ni social media, si ndio?
Yeah.
Social media kwa nataka kupikiwa na nini nini. Hapo ametuchandua juu ya story ya kukemboi, because the first time nilisikia juu ya story ya kukemboi ilikuwa na Vishi. Mimi sikuwa naijua.
Yeah, pretty. Yeah, pretty vision.
Sikuwa najua ati kuna hiyo story za kukemboi. Alafu mimi from the outside looking in nimekuwa nikichukua tu Saudi Arabia yote ni mbaya. I guess it's just like any other place, kuna good employers and bad employers. And yeah, but so I think with music, just risk, put it out there.
Ni risk. Si ni support.
If people love it, love it. You understand?
Support me.
Yes, no sema.
Yeah.
Yeah, so unajua the way only people can support you is by you putting it out there.
Yeah, it's true, it's true.
So what sort of nini do you do? Ni hiyo kuimba ama?
Yeah, kuimba tu.
Okay.
Si rap, kuimba tu.
Yeah. Put it out there. It's art. Art is unawekaga. The ones who enjoy it, enjoy it. The ones who don't, don't.
Yeah, your fans. Yeah, by the way, huwezi kosa mafans kama wawili watatu wanakupenda.
Yes. So now you put out there.
Nitajaribu.
Yeah, I put out there. But asante sana 'cause kila saa juu ni by time tunafanya hii alikuwa amekuja na mjunior na mjunior amechachisha. But at least finally ametulia. Saizi nasikiza si.
Namsikia.
Ah, bado anachachisha bado. But at least saizi alikuwa ametulia kidogo. So yeah, shukran and at least saa imefanya nikaanza kuunderstand hizo country za Uarabuni. Muzionaga tunashindwa watu wanaendagaje huku nikisikiaga gava, lakini maybe tukimalizia, ukisikiaga gava inaambia wasee waende hizo jobs, wewe feel aje?
Siwezi feel vibaya 'cause unajua ni riski ya mtu. Na
Okay.
venye mi nime experience ni tofauti na mtu mwingine. Kuna mtu mwenye anaweza bishana kitu yenye nimesema na kuna mtu mwenye anaweza support.
Yes.
Unaona? So whatever tu kitu yenye tu inaweza jipa, we tu ifanye.
Okay.
Kama ni Saudi ni inafanya una feed familia yenyu, we tu jipe, enda ufanye job. Kama ni hapa Kenya, kama ni content, kama ni nini, watu tu wapige kazi.
Okay. Okay. Yeah, nasikia tu.
Experience ya mtu, enda ufanyikiwe na kitu, enda huko, ukuwe pia na experience yako. 'Cause mimi naweza kuambia ufurahie, sasa alikuambia hebu hata mimi niende nifanye. Experience yako ikuwe tofauti, useme ni mimi nilikuambia. Na pia online unaweza jaribu pia online, nasikianga kuna venye msee anaweza enda.
Ni gamble.
Hizi ma TikTok kuna watu chanuana.
Okay.
Sijui ukiingia page gani unaweza ishia.
Okay. Okay.
The enemy is what? Poverty.
Poverty.
Yeah.
Yes, poverty is the enemy. Yes. So yeah, imekuwa ni episode 692. Yes. So kama kawaida vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nini?